Hali gani? Karibuni katika taarifa yetu ya habari, na wanaokualika basi ni mimi Charles Hillary.
Nami ni Ivona Kamuntu.
Muktasari ndio unaanza.
Wahakikishe kwamba bei ya simenti inarudi katika hali yake iliyokuwepo toka mwanzo.
Sakata la saruji la pozwa na serikali yaagiza bei ishuke, wazalishaji makaa ya mawe kuzingatia umuhimu wa viwanda vya sukari.
Na ubalozi kama observers au waangalizi wa uchaguzi au vipi?
Tume ya Taifa ya Uchaguzi ya hoji ubalozi wa Marekani unaokosoa vipi uchaguzi mdogo pasipo uangalizi wake?
Kwa hiyo tutakapobaini, tutakapokuwa tumekamilisha ushahidi wetu, then sheria itachukua mkondo wake.
Polisi waendelea na uchunguzi wa tukio la kupigwa kwa mwandishi Silas Mbise.
Na mwelekeo mpya wa siasa za Afrika waonekana kuimarisha uhusiano wa walio na itikadi tofauti.
Na serikali imewataka wazalishaji wa makaa ya mawe kuhakikisha kipaumbele chao kinakuwa ni usambazaji wa bidhaa hiyo kwenye viwanda vinavyozalisha saruji, na ndipo baadaye wakiwa na ziada waangalie soko la nje. Uamuzi wa serikali umekuja baada ya wenye viwanda vinavyozalisha saruji kutaja moja ya sababu ya kuadimika kwa bidhaa hiyo ni kukosa makaa ya mawe kwa ajili ya kuendesha mashine zao. Mbali na hilo, tayari serikali imetoa juma moja bei ya sukari ipungue na kuwa kama ilivyokuwa awali, tofauti na bei ambayo ilishuhudiwa katika siku za hivi karibuni. Upendo Michael anatueleza zaidi.
Mkutano ambao uliwaleta pamoja kwenye meza ya mazungumzo wadau wote wanaohusika kwenye uzalishaji wa saruji, ambapo serikali ilikuwa ikiongozwa na naibu waziri wa viwanda, biashara na uwekezaji Mhandisi Stella Manyanya. Kwa wadau wakiwemo wasafirishaji wa saruji na wenye viwanda, wakatoa kero zao zilizosababisha kuadimika kwa bidhaa hiyo, ambapo baada ya kuwasilisha ndipo naibu waziri akaeleza hali aliyoishuhudia.
Tumekubaliana kwamba kwa upande wa TANCOAL ambaye ndio amekuwa ni supplier mkuu wa makaa ya mawe, ataanza kwanza kwa kipindi cha wiki moja kuhakikisha kwamba anatosheleza mahitaji ya upatikanaji wa makaa ya mawe kwa viwanda vyetu vinavyozalisha simenti vya hapa nchini kabla hajafikiria kwenda kuuza huko nje. Kwa hiyo hatujafunga kupeleka bidhaa hizo nje, lakini tumesema kwanza lazima tuhakikishe kwamba soko la ndani limekuwa sawa na ziada ndio iende nje.
Mhandisi Manyanya akawageukia wafanyabiashara na kuwataka kupunguza bei ya saruji ili iwe kama awali, na kusema atakayekiuka agizo la kupunguza bei atachukuliwa mkono wa sheria.
Kwa wale wote ambao walichukua fursa ya kupandisha bei ya simenti kwa kutumia hii hali ya kutokuwa na simenti ya kutosha, wahakikishe kwamba bei ya simenti inarudi katika hali yake iliyokuwepo toka mwanzo. Yeyote ambaye ataamua kupandisha bei ya simenti, hatua kali zitachukuliwa dhidi yake, kwa sababu changamoto ambazo tumezizungumza wote tumekubaliana kwa pamoja kwamba zirekebishwe.
Kaimu mkurugenzi wa shirika la madini la taifa STAMICO anaeleza namna walivyojipanga kuzalisha makaa ya mawe ya kutosheleza na kulingana na mahitaji ya makampuni ya kuzalisha saruji.
Tuko kwenye mipango mikubwa tu ya kuendeleza uzalishaji wa makaa ya mawe, ambapo mpaka sasa hivi tumepata mkandarasi wa uchimbaji wa makaa ya mawe na tunatarajia kuwa tunazalisha tani 18,000 kwa mwezi kuanzia mwezi wa 9. Kwa hiyo rai yetu na kwa kupokea tu wito wa Mheshimiwa Naibu Waziri ni kwamba Shirika la Madini la Taifa litaingia kwenye kinyang'anyiro hichi kama uzalendo na kuweza kutosheleza soko la makaa ya mawe nchini.
Uhaba wa saruji ulishuhudiwa kwa wastani wa siku 10, kitu kilichoifanya serikali kuingilia kati ili kuhakikisha wahitaji wa huduma hiyo wanapata bidhaa hiyo kwa bei stahiki. Upendo Michael, Azam News, Dar es Salaam.
Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC imetoa ufafanuzi Juu ya tamko lililotolewa jana na ubalozi wa Marekani hapa nchini kuhusu uchaguzi mdogo uliofanyika Agosti 12. Mwenyekiti wa NEC Jaji Semistocles Kaijage amesema wameshangazwa na tamko hilo la ubalozi wa Marekani kwa kuwa hawakuwa na waangalizi wa uchaguzi, hivyo hawajui wametumia nini kutoa madai yao.
Hatujajibu kwa niaba ya serikali, ila ni kwamba mmekuja kutaka ufafanuzi wa jambo lililotokea, na sisi tumejibu kufuatana na ufahamu wetu, na ndio maana hatujazungumza kwa niaba ya serikali. Tumeeleza kwamba chaguzi zote za nchi hii zinaendeshwa kwa mujibu wa katiba, sheria na kanuni, vile vile na maadili yanayoongoza chaguzi, na kwamba balozi za hapa na hata watazamaji wa ndani wanayo nafasi ya uangalizi katika chaguzi zetu, lakini kwa kufata sheria na kanuni zetu. Taarifa sasa hii iliyotolewa na ubalozi, tunataka kuingia sasa kwenye sheria zetu zinazoongoza chaguzi mbalimbali. Hawa taarifa hii watakuwa wameitoa pengine kwa utaratibu upi? Wao walikuwa wanashangaa na sisi vile vile tulikuwa tunashangaa kwamba je, taarifa hii imetolewa na ubalozi kama observers au waangalizi wa uchaguzi au vipi? Kama wameitoa kama observers, basi tunasema kwamba hapa sisi hatuna taarifa hiyo na kanuni na sheria zetu zitakuwa hazikufuatwa. Tuna uhakika vile vile na serikali ita respond.
Mwenyekiti wa NEC Jaji Semistocles Kaijage. Siasa barani Afrika kwenye baadhi ya nchi zinaonekana kuanza kupata mwelekeo tofauti na awali kutokana na kuibuka kwa maridhiano na watu waliokuwa mahasimu nyakati za uchaguzi, lakini sasa hali imebadilika. Siasa za Afrika zilizoeleka kwamba watu wenye misimamo tofauti ya kiitikadi za kisiasa walikuwa ni kama maadui, lakini sasa Sudan Kusini, Zimbabwe, Kenya, Ivory Coast na hata Ethiopia kumeanza kushuhudiwa siasa za kusameheana. Nurdin Selemani anatupia macho hali hiyo.
Siasa za nchi ya Kenya ndio ambazo zilifungua dimba la kubadili upepo, kwani ghafla mambo yalionekana yamebadilika baada ya mahasimu wawili, Rais Uhuru Kenyatta na kiongozi mkuu wa upinzani Raila Odinga, wakaamua kuweka kando tofauti zao.
Sisi haja yetu sio matusi, ni kazi. Tunaelewana?
Na mimi nitachukua ile kifagio ya ufisadi kwa Magufuli.
Haikutarajiwa na wengi kama siasa hizi za watu hawa wawili wangeweza kupikika chungu kimoja baada ya kutoleana macho mwaka mmoja uliopita kwenye kampeni za uchaguzi uliofanyika mwezi Agasti na marudio yake yakafanyika Oktoba, licha ya kwamba upinzani walisusia. Lakini hivi karibuni Sudan Kusini na wenyewe wameonyesha mwelekeo chanya. Hii imekuwa ni nchi nyingine iliyoshuhudia ikifuata mwelekeo mpya wa siasa za bara la Afrika za maridhiano baada ya kuamua kuweka kando aina tofauti ambazo ziliibuka kati ya rais wa taifa hilo Salva Kiir na kiongozi wa upinzani Riek Machar ambaye alikuwa ni mtu wake wa karibu.
I would urge again the heads of state and government of IGAD to focus after this.
Sudan Kusini imekuwa ni nchi yenye mapigano muda mrefu ya wenyewe kwa wenyewe tangu ilipojipatia uhuru wake kutoka Sudan ya Khartoum, huku mambo yakionekana hayajatulia tangu wakati huo. Lakini sasa vinara hawa wanaamua kuweka maslahi ya wananchi mbele na kumaliza tofauti zao. Lakini cha kujiuliza, ilikuwaje kuhusiana na Zimbabwe? Ghasia hizi zilizoibuka baada ya uchaguzi wa taifa hilo zinatajwa kumfanya Emmerson Mnangagwa kujitokeza mbele mara baada ya kutangazwa kupata ushindi na kumsihi Mpinzani wake kwenye uchaguzi huo Nelson Chamisa kuangazia mwelekeo mpya kupata suluhu. Uchaguzi ulionekana kuibua mfarakano na mpasuko mkubwa, lakini hiyo haikuwa sababu ya kustawisha chuki miongoni mwa wagombea hao wa urais. Na badala yake Mnangagwa akamwalika kwenye meza ya mazungumzo Chamisa ili kuhakikisha wanajenga taifa moja lenye kushikamana. Ivory Coast yenyewe ilipita katika wakati mgumu baada ya aliyekuwa rais wa taifa hilo Laurent Gbagbo kung'ang'ania kusalia madarakani hadi pale ambapo aliondolewa kwa nguvu ya majeshi ya Ufaransa. Baada ya tukio hilo, Gbagbo mwenyewe akapelekwa katika mahakama ya kimataifa ya uhalifu wa kivita ICC, lakini mkewe Simone Gbagbo akafunguliwa mashtaka nchini Ivory Coast. Lakini sasa rais wa taifa hilo Alassane Ouattara anaamua kutangaza msamaha na hivyo maisha yake yanaanza kupata mwanga mpya na matarajio chanya. Swala la maridhiano hauwezi kulisemea bila kugusia kilichofanywa katika nchi ya Ethiopia, ambapo Waziri Mkuu Abiy Ahmed alikutana kwa mara ya kwanza na kiongozi kutoka chama cha ODF Lencho Leta ambacho kinaungwa mkono zaidi na kabila la Oromo. Hii ilikuwa ni tukio la kihistoria kufanyika tofauti na ilivyokuwa huko awali, ambapo makabila makubwa mawili yenye nguvu nchini humo yalikuwa yakionekana kupata mwelekeo tofauti wa mgawanyo. Lakini baada ya makutano haya sasa mwelekeo wa maridhiano unaanza kushuhudiwa kuonekana kuelekea Ethiopia mpya. Taifa hili ambalo linajivunia uwepo wa shirika lake la ndege madhubuti, lakini ndani kwa ndani kumekuwa na moto ambao unatokota usijulikane wapi majibu yake. Ila sasa Waziri Mkuu Ahmed anaonekana kuleta mwelekeo tofauti. Hizi ndiyo siasa mpya za bara la Afrika. Lakini je, nchi gani sasa itafuata mwelekeo wa maridhiano ambao tumeshashuhudia kwenye baadhi ya nchi? Hili ni la kusubiri na kuendelea kujionea wakati huu ambako Afrika inaonekana kupata mwelekeo chanya zaidi kwenye siasa zake. Nurdin Selemani, Azam News.
Na basi kuangalia hilo hapa studio tumemwalika Saidi Msonga, mchambuzi wa masuala ya kisiasa. Karibu sana.
Asante, nashukuru.
Ndio tuseme sasa siasa za bara la Afrika zimeanza kustaarabika tofauti na hapo awali. Mataifa mengine ya Magharibi na hata kule Asia walikuwa wakiona ni kama vile ni siasa za uchu wa madaraka.
Ni kweli naona siasa zetu za Afrika sasa zinachukua mkondo mpya ambao ni mkondo ambao kwa miongo mingi ilikuwa ni jambo nadra sana kuliona katika siasa za Afrika, kwa sababu kile ambacho kilikuwa kimezitawala siasa hizi ilikuwa ni mivutano, uhasama, chuki na hata wakati mwingine kupelekea mifarakano inayoingiza baadhi ya mataifa katika vita, ama vita vya wenyewe kwa wenyewe, ama vita baina ya mataifa na mataifa, na matokeo yake tulikuwa tunaonekana kama ni bara ambalo halina mwelekeo mzuri katika kujiamulia mambo yake. Kwa hivyo hiki ambacho tunakishuhudia sasa kama ilivyoelezwa ni mwanzo wa ishara mpya ya Afrika kuweza kupiga hatua mpya kuelekea katika siasa chanya, siasa ambazo sasa zinaangalia zaidi maslahi ya wale wanaoongozwa katika mataifa mbalimbali.
Kuna swali Nurdin ameuliza kwenye taarifa yake kwamba tutegemee mataifa yapi mengine yataiga mfano wa mkondo huu.
Nadhani tumeona mwanzo mzuri, na labda binafsi tu niseme tu kwamba kwa mfano nikichukulia mfano nchi kama Ethiopia, kiongozi wake wa sasa Waziri Mkuu Abiy Ahmed, hatua ambazo amezichukua ndani ya siku 100 za utawala wake kiukweli zimewachagiza viongozi wengine wa Afrika kuona kwamba kumbe hata kama mlikuwa mnatofautiana kimitazamo na kifikra na hata katika kiitikadi kwa mfano za kisiasa, ipo nafasi ya kuweza kufanya vizuri. Kwa hivyo yako mataifa mengine ya Afrika ambayo bado yameendelea kukumbwa na changamoto hizi kama Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na kwingineko ambako bado mambo hayajakaa yametulia. Kwa hiyo nadhani wanaweza wakachukua hili kama somo ili na wao waweze kuchukua mkondo ule ambao ni mzuri zaidi.
Unadhani Msonga, chachu kubwa ya viongozi hawa wa kisiasa kuwaleta pamoja na kutafuta mwafaka wa pamoja unachagizwa hasa na nini? Kwa dakika chache tu.
Kimsingi nadhani kuna kitu huwa kinaitwa mutual stalemate, kwamba kuna wakati mnafikia mnasigana kwenye jambo alafu mnatoshana nguvu. Kwa hiyo ni kana kwamba Waafrika wamefikia hatua wamechoka hii uhasama na vurugu katika siasa zao. Kwa hiyo nadhani hali kama ile ndio ina moja kwa moja inawasukuma kuweza kuchukua mkondo mpya, na kwa hawa viongozi ambao wameanza kuonyesha ishara za awali kuweza kuelekea katika maridhiano, unaweza ukaona sasa wanavyoanza kuambukizana katika kufanya yaliyo mazuri. Kwa hiyo tunaamini hata wale ambao bado wako katika hali ya changamoto nao pia watajiunga katika mkondo huu kuelekea katika Afrika ambayo itakuwa ni yenye kulenga zaidi maendeleo.
Sasa asante sana Saidi Msongo, huyu mchambuzi wetu wa masuala ya siasa. Bado uko nami Ivona, mwenzangu ni Charles hapo baadaye. Spika Job Ndugai asema hana hamahama ya wabunge haiwezi kudidimiza upinzani. Na tuhuma za upotevu wa fedha za muweka matatani mtendaji wa kijiji cha Bulagamilwa Tabora.
Tumerejea tena katika taarifa yetu ya habari. Hii ni Azam News. Mkuu wa jeshi la polisi nchini IGP Simon Sirro amesema jeshi hilo bado linaendelea kuchunguza tukio la kupigwa kwa mwandishi wa habari za michezo Silas Mbise, na akasema hatua zitachukuliwa kwa yeyote atakayekutwa na hatia. IGP ametoa kauli hiyo jijini Arusha ikiwa siku kadha zimepita tangu jeshi hilo kutoa taarifa ya kuchunguzwa tukio hilo lililotokea wakati wa mchezo wa kirafiki wa mpira wa miguu kati ya Simba na Asante Kotoko kwenye uwanja wa Taifa Dar es Salaam. Ramadhani Mvungi anatufahamisha zaidi.
Akizungumza na waandishi wa habari mara baada ya kuwasili jijini Arusha, Sirro anasema upelelezi lazima ufanyike kiumakini, maana kinachoonekana katika video ni sehemu ya tukio tu.
Taarifa tulizonazo ni kwamba yule mwandishi alikuwa mbishi kule, alimkaba mpaka askari polisi akitaka kuingia kwenye sehemu ambayo imekataliwa kuingia, askari wakazuia hiyo, wakaanza kuvutana. Sasa kwa vurugu zile, polisi akawa na hasira, mwandishi wa habari akawa na hasira, mwandishi wa habari akavua shati lake. Kwa hiyo ndio maana tulisema kwamba ni swala la msingi kwamba tupeleleze, na nikaelekeza kwamba kwa sababu yeye anaonekana kuna vurugu alifanya kule kabla ya kuja kuonekana huku, kwa hiyo lazima tupeleleze alifanya vurugu gani, jalada lifunguliwe. Na hapa wale tulikuwa tunamuona vijana wale walikuwa wanampiga, nao lazima tupeleleze, tuchukue hatua, kwa sababu mambo yote ni ushahidi. Kule alikofanya vurugu mpaka akavua shati lake mwenyewe, kesi imefunguliwa, tupeleleze tuone alifanya vurugu gani. Na huku ambako aliokona sasa shati amevua na vijana wetu wanampiga, nako tutapeleleza. Kwa hiyo tutakapobaini, tutakapokuwa tumekamilisha ushahidi wetu, then sheria itachukua mkondo wake.
Kuhusu vurugu zilizotokea katika uchaguzi wa marudio juma lililopita, IGP Sirro anasema ameagiza kufanyika upelelezi wa haraka ili kubaini wahusika na kuwafikisha katika vyombo vya sheria.
Uchaguzi ulikwenda vizuri, tena ulikwenda vizuri sana. Kuna matukio madogo madogo yalitokeza ya watu kupigana, watu walikuwa na mihemko, majarada yamefunguliwa, upelelezi unafanyika, ushahidi ukamilika, watu watapelekwa mahakamani kwa makosa yao, kwa sababu uchaguzi hauna maana kwamba watu wavunje sheria. Kwa wale waliovunja sheria, whether ni chama cha tawala au ni vyama vingine vya upinzani, given kwamba wamevunja sheria, sheria itachukua mkondo wake. Kwa hiyo tumewaambia watayarishe, wapeleleze haraka hayo mashauri. Wala ambao ushauri utabainika kwamba wamefanya kosa watapelekwa mahakamani kwa mujibu wa makosa yao waliyofanya.
Sirro yupo jijini Arusha kufuatilia matukio ya mauaji ya watu watatu yaliyotokea eneo la Mto wa Mbu hivi karibuni pamoja na hali ya kituo cha polisi eneo hilo. Ramadhan Mvungi, Azam News, Arusha.
Wakati hayo yakiendelea, mwandishi mwenyewe Silas Mbise katika ukurasa wake wa Instagram ametoa shukrani kwa kupata nafuu baada ya kupata matibabu na kubaini hajapata tatizo lolote ndani ya mwili wake, na kwamba baada ya kukaa chini na familia yake wameonelea ni vyema kutofungua jalada polisi na wala kesi. Pia amesamehe kwa yote yaliyomtokea kulingana na imani yake.
Spika wa Bunge Job Ndugai amesema demokrasia inaruhusu mbunge yoyote kuhama kutoka chama kimoja kwenda kingine bila ya kuathiri shughuli za bunge. Spika Ndugai amesema bunge linaendeshwa kwa kanuni, hivyo hamahama ya wabunge kutoka chama kimoja kwenda kingine haina lengo la kudidimiza upinzani nchini.
Tumwa Saidi anatueleza zaidi.
Akizungumza baada ya kufungua mkutano wa kamati 18 za kudumu za Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, amefahamisha kuwa demokrasia iliyopo nchini haimzuii mtu kujiunga na chama anachokipenda, hivyo bunge haliwezi kuingilia maamuzi ya mtu yeyote katika swala hilo.
Mle ndani ya bunge kuna demokrasia ya kutosha kwa kweli. Mkiona mbunge anatoka nje, ruksa tu, anakuwa hajavunja kanuni yoyote ile, kwa sababu mle bunge tunaendesha bunge kwa kanuni. Ruksa kabisa, mtu anatoka anakunywa kahawa, anapata chai kidogo, siku hiyo anarudi au kesho yake anarudi, tunaendelea na mambo.
Kitu mimi nadhani ina ukakasi. Najua haivunji sheria, lakini ina ukakasi, na kama ina ukakasi basi umefika wakati pengine vizuri tukatengeneza forum ya kupitia sheria zinazogovern mchezo kwenye mfumo wa vyama vingi. Kwa mfano ifike mahali pengine turuhusu mtu akihama ahame na ubunge wake.
Akizungumzia madhumuni ya mkutano huo, Spika Ndugai amesema kamati hizo zimekutanishwa pamoja kufundwa mambo mbalimbali ya uongozi ili wajumbe hao watambue maadili yao na kanuni zinazotumika kuongoza bunge hilo.
Kwa hiyo matarajio yetu ni kwamba wote wataimarika katika uongozi. Pia tumewaalika wazee wetu ambao kwa kweli wameshiriki katika uongozi wa bunge, wanajua mambo mengi, Mzee Msekwa, Mzee Kificho na Mama Makinda, ambao pia watasaidia sana kutoa uzoefu wao katika uongozi, na sisi tuko tayari kuchota kutoka kwao.
Aidha, wajumbe wa mkutano huo wameomba mafunzo hayo yawe endelevu ili yaweze kuwasaidia katika kushughulikia changamoto mbalimbali zinazojitokeza katika kamati zao.
Sasa hivi kumekuwa na changamoto nyingi, watu wanasema kiongozi mbona hafanyi hivi, hamna maadili, hamna nini. Kwa hiyo sisi kama viongozi, hizi mada hizi zitatusaidia sasa kutujenga. Hata kama tunayajua, lakini sasa unajua ifike mahali pia tunakumbushana, wengine ni wapya. Kwa hiyo itasaidia kujua maadili ni nini ili tuweze kuishi katika uadilifu, lakini pia dhana nzima ya uongozi lazima uelewe.
Kuwa na mafunzo kama haya yanasaidia kumjenga kiongozi kuweza kukaa na makundi mbalimbali wakati unaposimamia kwenye kamati, lakini unaposimamia kwenye vikao mbalimbali vya ndani na nje juu ya kuweza kuongoza katika zile mikutano ambayo mtakuwa nayo.
Ni mkutano uliokutanisha wenye viti na makamu wenye viti wa kamati za kudumu 18 wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kikubwa wamekuja hapa katika ofisi ndogo ya Zanzibar kujadili masuala mbalimbali ikiwemo swala la maadili ambalo linasisitizwa kwa viongozi wote. Kutoka Zanzibar, Mtumwa Saidi, Azam News.
Mkuu wa wilaya ya Ilala Sofia Mjema ameagiza kuorodheshwa kwa majina ya watuhumiwa wa vitendo vya uhalifu katika jimbo la Ukonga, na hii ni kutokana na kuwepo kwa malalamiko ya wananchi wengi ambao wamelalamikia kudorora kwa usalama. Mkuu wa wilaya ametoa agizo hilo baada ya wakazi wa jimbo la Ukonga kusema wamekuwa hatarini nyakati za usiku kutokana na kuwepo vijana wanaofanya vitendo vya uhalifu. Estabela Malisa anatuarifu.
Na hapa tuko katika zahanati ya Pugu jijini Dar es Salaam, wilaya ya Ilala. Na leo ni ziara ya mkuu wa wilaya ya Ilala ambaye anatembelea katika wilaya hii.
Ziara hii ni ya kubainisha changamoto zilizopo ili ziweze kupatiwa ufumbuzi, ndipo wananchi wanaweka wazi hofu walionayo juu ya usalama wa mali zao na hata biashara wanazofanya.
Kama ukirudi kutoka kazini kwako usiku unapata shida sana, kuanzia saa 2, saa 3, saa 4 bado kuna shida kubwa sana.
Sisi tunatoa kila siku nani pesa 200 200 ya nani ya ulinzi. Lakini kuna baadhi ya watu wengine hawatoi, ikiwa ni wao ndio wanajifanya kama ni viongozi. Wana maduka kama haya, wana maframe na hawatoi, Na ingine swala lingine, yani tunatoa ulinzi alafu mtu anaibiwa hakuna lolote lile.
Ulinzi shirikishi ungerudishwa kama ulivyokuwa zamani. Kila mtaa, kila upande, serikali ya kijiji ifanye kama hivyo, kila kitu kitatulia. Kwa sababu ulinzi shirikishi sasa hivi mitaani umekufa.
Mjema akiwa katika jimbo la Ukonga akatoa onyo kwa wahalifu, huku akisema wale watakaobainika kufanya vitendo hivyo watakamatwa na kufikishwa kwenye vyombo vya sheria.
Huku hasa Ukonga kwa kweli kuna tatizo hasa kubwa la ulinzi na usalama, na ni kwa sababu pia ya jiografia iliyopo. Lakini na hilo ni jambo moja ambalo pia tumechukua kero kila tulipokwenda, kero ya ulinzi na usalama upo. Kwa mimi naendelea kuwaambia wananchi, wazazi, kina mama, kina baba, kama kuna wale ambao wanaendelea na uhalifu waache, kwa sababu tuko kwenye ziara hii, tukimaliza tutapata majina ya wale ambao wanafanya uhalifu, then tutakwenda kwenye operation, na tukienda kwenye operation tutahakikisha tunamkamata kila ambaye ameonekana kwamba analeta uhalifu.
Tayari hatua kadhaa zimeanza kuchukuliwa katika kushughulikia suala hilo la uhalifu, ikiwa ni pamoja na kuundwa kwa ulinzi shirikishi kama anavyobainisha diwani wa kata ya Pugu.
Tumejipanga kushirikiana na wananchi kutoa taarifa za wahalifu popote pale ambapo inaonekana kwamba kuna wahalifu. Kwa hiyo tumeshirikiana, tumeunda vikundi vya ulinzi shirikishi kuhakikisha kwamba hili swala tunalipunguza ama kuliondoa kabisa.
Mbali na changamoto hiyo, suala la ufinyu wa soko na zahanati nalo linaonekana ni tatizo, jambo ambalo wameomba serikali kuingilia kati waweze kupatiwa mazingira mazuri ya kupata huduma. Estabela Malisa, Azam News, Dar es Salaam.
Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amemuagiza kamanda wa TAKUKURU wilaya ya Igunga mkoani Tabora Francis Zuhaku kumkamata aliyekuwa mtendaji wa kijiji cha Bulagamilwa Ntemi James kwa tuhuma za kuhusika na upotevu wa shilingi milioni 141. Uamuzi wa waziri mkuu umetokana na maombi ya mbunge wa Manonga Seif Gulamali aliyehitaji kusaidiwa kuhusiana na upotevu huo wa fedha za kijiji ambapo kwa muda mrefu kumekuwa hakuna majibu ya kuridhisha. Waziri mkuu amemtaka kamanda wa TAKUKURU kuhakikisha anawatafuta wote waliohusika na apatiwe taarifa, huku akisema kama kuna kitu anachohitaji aeleze ili akamilishe kazi hiyo.
Chunguzaje ishu ndogo kama hii ya kijijini, haina kona kona, fedha imeingia imelipwa, na anayelipa unamjua, kama ameweka benki unakwenda benki na benki zenyewe hizi hizi. Kuanzia mwaka jana mpaka leo una uchunguzi huo ukoje? Yule anayetunza stakabadhi si unamjua? Si unambanana naye? Sasa power hiyo wewe hauna, nikabidhi sasa kwa mtu mwenye power. Na huwezi kuchunguza kuanzia mwaka jana mpaka leo hakuna majibu. Wewe niambie kwa mujibu wa profession yako ya uchunguzi, mwaka mzima hakuna majibu ya uchunguzi, tena wa fedha milioni 140 iliyokwenda kijijini. Kama huna mamlaka fulani hivi niambie. Sasa kwa nini usishughulike? Sasa leo mimi nalala hapa, na kwa kuwa ninakokwenda kuhitaji tuma, mimi nakuacha ukamate huyo mtu. Lazima kama ni wastakabadhi amepoteza uzipati, beba huyo mtu leo leo. Kama huyo mtu aliyefikiriwa kama amekula na tuhumiwa akupi ushirikiano, mchukue kwanza mweke mahali, atakupa ushirikiano tu. OCD upo?
Ni Waziri Mkuu Kassim Majaliwa. Shirika la Afya Duniani WHO limeiorodhesha Tanzania kwa miongoni mwa nchi 9 zilizo kwenye hatari ya kukumbwa na ugonjwa wa Ebola kutokana na kuwa karibu na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC iliyoathirika na ugonjwa huo. Mkurugenzi wa huduma za kinga wa Wizara ya Afya Dr. Leonard Subi amesema Tanzania imeorodheshwa pamoja na Uganda na Rwanda ambazo zipo karibu zaidi na DR Congo, hivyo tahadhari zinapaswa kuchukuliwa. Dr. Subi anasema tayari hatua za tahadhari zimekwisha chukuliwa ili kudhibiti kuingia nchini kwa ugonjwa huo ambao umekuwa ukijirudia rudia DR Congo.
Na baadhi wanapenda mila fulani na desturi. Ni vizuri zikaepuka mila na desturi ambazo zinaweza kusababisha maambukizi ya virusi vya Ebola. Kwa mfano, kuna wanapenda kubusu maiti, kuna wengine wanapenda kukumbatia, kuna watu wengine wanapenda, anaambiwa bwana hiki hakiwezekaniki, hata hasa wakati wa maziko na mengineyo. Kwa hiyo ni vizuri tukazingatia pia ushauri wa wataalamu. Kwa bahati nzuri ugonjwa huu haujaingia nchini Tanzania, lakini kwa sababu maeneo la mlipuko wa ugonjwa huu liko linapakana kwa karibu sana na nchi ya Rwanda, lakini pia na nchi ya Uganda, na hizi nchi pia tunapakana nazo. Kwa hiyo Tanzania tuko katika hatari zaidi ya kuambukizwa pia ugonjwa huu wa Ebola.
Hivi sasa tunaenda kwake Nuru Mbula kwenye utabiri wa hali ya hewa.
Habari za usiku mtazamaji wa Azam News. Huu ni utabiri wa hali ya hewa. Utabiri huu ni wa saa 24 zijazo kuanzia saa 3 usiku huu, ambapo kwa usiku huu tunatarajia maeneo yote ya nchi kuwa na hali ya ukavu. Kasi ya upepo utavuma kwa kasi ya kilomita 30 kwa saa kwa pwani yote kutokea kusini mashariki, hivyo hali ya bahari inatarajiwa kuwa na mawimbi madogo hadi makubwa kiasi. Hapo kesho, tukianza na maeneo ya pwani ya kaskazini, maeneo machache yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua katika maeneo machache pamoja na vipindi vya jua, na kiwango cha juu cha joto kinatarajiwa kufika nyuzi joto 31 katika mkoa huu wa Dar es Salaam. Hali hiyo pia inatarajiwa katika maeneo ya nyanda za juu kaskazini katika mikoa ya Kilimanjaro, Arusha pamoja na Manyara. Tunatarajia maeneo machache kuwa na hali ya mvua nyepesi na vipindi virefu vya jua. Ukanda wa Ziwa Victoria hapo kesho, wakazi watarajia kuwa na hali ya ukavu, vipindi virefu vya jua. Kiwango cha juu cha joto katika maeneo ya Mwanza kinatarajiwa kupanda hadi nyuzi joto 32. Katika maeneo hayo tunatarajia kuwa na hali ya joto. Maeneo magharibi mwa nchi tunatarajia kuwa na hali ya ukavu, kiwango cha juu cha joto kufikia nyuzi joto 30 katika maeneo ya Kigoma, hali kadhalika katika maeneo ya Tabora. Huku katika maeneo ya Sumbawanga kiwango cha chini cha joto kinatarajiwa kushuka hadi nyuzi joto 11, hivyo tunatarajia kuwa na hali ya ubaridi. Katikati mwa nchi katika maeneo ya Singida pamoja na Dodoma tunatarajia kuwa na hali ya ukavu. Hali hiyo pia inatarajiwa katika mkoa wa Morogoro na kiwango cha juu cha joto kinatarajiwa kufika hadi nyuzi joto 29. Magharibi, maeneo ya nyanda za juu kusini tunatarajia kuwa na hali ya ukavu, vipindi virefu vya jua, ila kiwango cha chini cha joto katika maeneo ya Mbeya tunatarajia kushuka hadi nyuzi joto 10. Hali kadhalika katika maeneo ya Iringa ni nyuzi joto 11, hiko ni kiwango cha chini cha joto. Hivyo katika maeneo haya hususan yenye minuko tunatarajia kuwa na hali ya ubaridi. Katika maeneo ya Lindi na Mtwara, hii ni pwani ya kusini, tunatarajia pia kuwa na hali ya ukavu. Kiwango cha juu cha joto kinatarajiwa kufikia nyuzi joto 31 katika maeneo ya Mtwara. Na huo ndio utabiri wa hali ya hewa kwa saa 24 zijazo kuanzia saa 3 usiku huu. Ulikuwa na mimi Nuru Mbura, nikutakia uangalizi mwema wa Azam News. Usiku mwema.
Profesa Lipumba asema migongano ya viongozi wa CUF haitaathiri shughuli za chama hicho Zanzibar. Malkia wa muziki wa soul Marekani Aretha Franklin afariki dunia kutokana na maradhi ya saratani.
Karibu, tumerejea tena. Mimi naitwa Ivona, mwenzangu anaitwa Charles.
Mkuu wa mkoa wa Pwani Mhandisi Evarist Ndikilo amewaamuru wafugaji wanaovamia eneo la mradi wa shamba la miwa linalomilikiwa na mwekezaji Saidi Salim Bakhresa wilaya ya Bagamoyo mkoani Pwani kuondoka mara moja ili kuepusha migogoro isiyo ya lazima. Mhandisi Ndikilo ametoa agizo hilo baada ya kuzuru shamba hilo akiwa ameambatana na kamati ya siasa ya mkoa wa Pwani na kuelezwa changamoto iliyopo. Mariam Songoro ndiye anatufahamisha zaidi.
Akitoa taarifa ya mradi, meneja wa mradi Muharami Mkenge ameelezea changamoto kubwa inayowakabili wafugaji kwenye eneo hilo ambayo imewalazimu kuweka askari kwa ajili ya kuwazuia mifugo inayoingia kwenye eneo la mradi.
Mradi huu ni mkubwa sana, ulihitajia upembuzi yakinifu wa muda mrefu, na upembuzi yakinifu ulifanywa na mashirika mbalimbali na makampuni mbalimbali. Kampuni ya kwanza kabisa kufanya upembuzi yakinifu ni kampuni ya LMC kutoka Uingereza, ambayo ilifanya upembuzi mzima wa eneo zima la shamba na kujua kama kweli eneo la mradi linafaa kwa uwekezaji wa kiwanda cha sukari.
Mara baada ya taarifa ya mkuu wa mkoa wa Pwani Evarist Ndikilo amewataka wafugaji kutoka kwenye eneo hilo, lakini pia kuheshimu maeneo ya watu ili kuepusha migogoro, na kama watofanya hivyo watatumia nguvu kuwahamisha.
Bagamoyo Sugar Company ameshamaliza feasibility study zote, sasa yuko tayari kwa ajili ya production. Wafugaji lazima waondoke. In fact,
Mkuu huyo pia amechukua nafasi hii kuwakanya wale wote watakaovamia maeneo ya watu, hususan eneo hilo la mradi wa shamba la miwa, na kwa kuwa wakifahamu kuwa ni la mwekezaji Said Salim Bakhresa, kamwe hawatolipwa kabisa, ili mradi serikali itatafuta utaratibu wa kuhakikisha inawalipa wale wote wenye haki ya kulipwa.
Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni mtu muungwana sana, na ameshasema hakuna haki ya mtu ambaye itapotea.
Hiyo moja. Lakini rais huyo huyo anawaonya wale wote ambao wanadhani wanaweza wakapata hela ya serikali bure. Haipo hiyo. Watapewa watu fidia kama wanastahili.
Mkurugenzi wa halmashauri ya Bagamoyo Fatuma Omari amesema tayari wameshaanza kulipa kwa awamu ya kwanza na ya pili kwa baadhi ya wananchi, na tathmini inaendelea kuhakiki ili kubaini kwa wale wote wenye haki ya kulipwa walipwe.
Zoezi hili la tathmini lilifanyika miaka mingi iliyopita na limechukua muda mrefu. Hata malipo haya pia yanahusisha sehemu ya fedha ya penalty kwa sababu ya kuchelewesha ulipaji wa fidia hii. Kwa hiyo wapo wananchi wanaoonekana kwamba wakati wa fidia walikuwepo, lakini kwenye listi ya malipo hawapo. Hawa tunawatambua na tunawafanyia kazi, na ndio malalamiko ambayo nimeyapokea, Mheshimiwa.
Mariam Songoro, Azam News, Bagamoyo, Pwani.
Mwenyekiti wa chama cha wananchi CUF Taifa, Profesa Ibrahim Lipumba amesema chama hicho hakitaacha kushiriki katika siasa za Zanzibar licha ya migongano iliyopo baina ya viongozi wa juu wa chama hicho. Profesa Lipumba amesema hayo katika mkutano wa kuelezea sababu za kurudi kwenye nafasi ya uwenyekiti wa chama cha wananchi CUF, huku akieleza amelazimika kuandika barua ya kurudi katika nafasi hiyo kutokana na ukosefu wa demokrasia katika visiwa vya Zanzibar. Aidha, amesema wamejipanga kushiriki katika uchaguzi mdogo wa jimbo la Jang'ombe ambao unatarajiwa kufanyika mwezi Oktoba mwaka huu.
Ili tujipange kisiasa, tujenge chama chetu, tujenge mtandao wa chama chetu, tusichokozeke na tuachane na hizi siasa za kususiana. Hata watu ambao wanamwamini Maalim Seif wengine wanafanya mpaka kufuru za kudhani kama wanamwabudu. Tusiwasusie, tujenge hoja, tusiwatukane. Mimi Maalim simtukani, na mpaka leo pamoja na kuzingatia katiba, leo hii Maalim akisema mwenyekiti nakuja Buguruni kuja kukuona, namwambia karibu.
Ni Profesa Ibrahim Lipumba. Mamlaka za maji nchini zimeagizwa kuanzisha kitengo cha usimamizi wa mazingira na kuzipa kipaumbele ili kuweza kudhibiti uharibifu na uchafuzi wa mazingira katika vyanzo vya maji, huku maafisa wateule wakitakiwa kufuatilia utekelezaji wa maagizo hayo. Katibu Mkuu wa Wizara ya Maji na Umwagiliaji, Mhandisi Emmanuel Kolobelo ametoa maagizo hayo mkoani Morogoro akifungua mafunzo ya wakaguzi wa mazingira walioteuliwa hivi karibuni. Robert Mayungu na maelezo zaidi.
Amebainisha kuwa wizara imekuwa ikielekeza nguvu kubwa kwenye upatikanaji wa maji, huku akisisitiza mkazo kwenye suala la usimamizi wa mazingira hasa kwenye vyanzo vya maji. Na mratibu wa mamlaka ya usimamizi wa masuala ya mazingira NEMC kutoka kanda ya kaskazini, Dr. Menal Jangu anabainisha baadhi ya changamoto za kupungua kwa rasilimali za maji zinazosababishwa na uharibifu wa mazingira.
Kama wizara tunatoa wito pia kwa taasisi hasa mamlaka za maji nchini kuhakikisha kwamba zinakuwa na kitengo kile na kinaimarishwa ili kiweze kusimamia ipasavyo masuala ya mazingira. Nasema bila mazingira hakuna maji. Hatutasita kuchukua hatua ya aina yoyote ile ya kinidhamu na kimaadili yule atakayekiuka taratibu za usimamizi wa majukumu yake.
Mabadiliko ya tabia nchi ambayo ni changamoto kubwa tunayokabiliana nayo kwa sasa, na pia tukubali tu kwamba bado matumizi ya maji si sahihi sana kama ambavyo tunatarajia, na pia shughuli za kiuchumi kuendelea kukua, hivyo kuhatarisha mifumo ya maji ambayo ni muhimu kwa ekolojia, ukuzi wa uchumi na mahitaji ya kila siku ya jamii.
Aidha, mratibu wa mazingira kutoka Wizara ya Maji Obadia Kibona anabainisha lengo la mafunzo hayo kwa wasimamizi wateule hapa nchini.
Lengo la mafunzo ni kuwajengea weledi jinsi ya kuweza kutekeleza majukumu yao, kwa sababu ukishakuwa umeshateuliwa lazima sasa ujengewe uwezo jinsi ya kufanya majukumu yako kwa kule katika eneo lako la kazi.
Robert Mayungu, Azam News, Morogoro.
Sakata la uchaguzi mdogo nchini Uganda linaendelea siku moja baada ya mshindi kutangazwa. Ni uchaguzi uliokuwa na ushindani mkali hasa kati ya chama tawala Na wagombea uhuru wawili. Siku ya mwisho ya kampeni iligubikwa na vurugu zilizosababisha mtu mmoja kupigwa risasi na gari la rais kuharibiwa. Sasa kuna wasiwasi wa hali ya mbunge Robert Kyagulanyi maarufu kama Bobi Wine, kwani tangu kukamatwa Jumatatu alikuwa hajulikani alipo. Mwandishi wetu Kasim Kaira anaeleza sakata hili.
Mbunge Robert Kyagulanyi, msanii maarufu hapa kama Bobi Wine, mpaka sasa hajulikani aliko rasmi, siku tatu baada ya kukamatwa. Alikamatwa pamoja na watu zaidi ya 30 kufuatia vurugu mji wa mpakani wa Arua, kaskazini magharibi mwa Uganda. Tofauti na wengine waliokamatwa wakiwemo wabunge watano, Bobi Wine alipelekwa kwenye kambi ya kijeshi mjini Gulu. Serikali inasema atafunguliwa mashtaka kwenye mahakama ya kijeshi kwani alikutwa na silaha. Polisi tayari imeweka hadharani baadhi ya silaha na vifaa vya kijeshi inavyosema vilikutwa chumba chake cha hoteli alikokuwa amelala. Tayari mwenye hoteli ya Pacific amekanusha kwamba kungekuwa uwezekano wa kuingiza silaha hotelini bila kusajiliwa. Viongozi wa upinzani tayari wanashaka na tuhuma hizi.
Kila wakati wanataka kumkandamiza mpinzani yeyote, wanambandika hayo mambo. Sio mara ya kwanza. Mi mwenyewe nimekuwa na kesi ya illegal possession of guns, kuwa na silaha kinyume cha sheria. Mke wangu aliwekwa mashtaka hayo vile kwamba alikutwa na silaha ya aina ya pistol nyumbani, wakampeleka kwamba illegal possession of guns.
Na picha hizi za mbunge Francis Zaake aliyekuwa na Bobi Wine wakati wa vurugu za Jumatatu zimesisimua wengi kutokana na alichofanyiwa na idara za usalama. Kuwa picha za Bobi Wine hazijaonekana imetishia kwamba huenda ameumizwa zaidi. Hii imelazimisha mawakili wake kuamkia kambi ya kijeshi ya Gulu, ila wakakataliwa kuingia au kumuona. Baada ya mkutano na viongozi wa kijeshi, imefahamika kwamba Bobi Wine pamoja na mbunge Francis Zaake wamelazwa hospitali na watafikishwa mahakamani kesho. Wenzao 30 leo wamefikishwa mahakama ya kawaida na kusukumwa rumande hadi tarehe 30 Agosti. Kampala, jamii ya Bobi Wine na wakili wao wamekimbilia Tume ya Taifa ya Kutetea Haki za Binadamu. Wana wasiwasi huenda mtu wao ameteswa au hata kuuawa.
Ayinza okuba nga bamusse, nga bamutidde obwereere, bamwaleejezeeko ebintu piso.
Anasema wana hofu labda ameuawa. Kwa nini hawataki tumuone kama yu hai?
Oli muganda wange nze muddako, takubangako pisito, takubangako mundu, tamanyi na bwe bagikwata.
Anaomba Rais Museveni awarudishie ndugu yao. Anasema walikuja hapa angalau kupata majibu, ila ni kama na tume yenyewe imebanwa.
Naye kaakati tosobola kuŋŋamba nti.
Tweet ya mwisho aliyotuma alikuwa anasema kwamba amedungwa sindano ambayo hajui ni ya nini, na baadaye akaanza kutapika damu alipokuwa anasafirishwa na majeshi.
Are working around the clock, but you all know the circumstances under which the current detentions have been made.
Aida Nakiganda, afisa wa malalamiko kwenye Tume ya Taifa ya Kutetea Haki za Binadamu, anasema kwamba tume inafanya juhudi zote kuwasiliana na mamlaka ili kuweza kuwaona wafungwa, na mpaka sasa wamefanikiwa kuwaona wengine wote isipokuwa Bobi Wine na Francis Zaake.
So we are trying everything humanly possible. I don't know if I can assure you beyond that.
Rais Museveni alaumu upinzani kwa kile kilichotokea, lakini wakati lawama zinatupianwa, sakata la Arua bado halijamalizika. Kasim Kaira, Azam News, Kampala.
Na pamoja ya kwamba kumekuwa na taarifa tofauti, lakini jeshi la Uganda limetangaza kuwa Bobi Wine amefikishwa mahakamani akituhumiwa kwa kukutwa na silaha kinyume cha sheria na kesi yake imeahirishwa hadi Agosti 28 mwaka huu. Halmashauri ya Manispaa ya Songea mkoani Ruvuma imesitisha tangazo lao lililotolewa mwezi uliopita na kutaka kila mwananchi aanze kuchangia shilingi 10,000 kwa mwaka kwa ajili ya mfuko wa elimu, suala lililopingwa na wakazi wa manispaa hiyo. Zaidi huyu hapa Mawazo Mwaijengo.
Ni mwezi mmoja umetoweka tangu halmashauri ya manispaa ya Songea itoe tangazo la kumtaka kila mwananchi achangie shilingi 10,000 kwa ajili ya mfuko wa elimu, jambo lililoibua mijadala mbalimbali kila kona ya Songea, huku wengine wakidhani serikali imeamua kurudisha kodi ya kichwa, lakini tangazo hilo limetoweka ghafla mtaani.
La mfuko wa uchangaji wa mfuko wa elimu. Sasa tulitoa kwa nia njema, lakini ilipokelewa vibaya. Kwa hiyo hatua ya kwanza tumesitisha, tumerudi na tumejipanga kwamba kwanza tutaanza kutoa elimu kupitia mitaa yote ili waelewe madhumuni na malengo ya mfuko ule. Kiukweli kwamba sio kodi ya kichwa, ni mifuko ambayo mikoa mingine ipo na nilikuwa ni agizo la serikali na la Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania toka mwaka 2008.
Baadhi ya wananchi waliopata nafasi ya kutoa maoni yao walipokuwa wakizungumza na Azam News wamesema hilo jambo halitawezekana kwa kile walichokidai hali yao ya kimaisha ni ngumu.
Hiyo pesa ataipata wapi ya kulipia kodi? Mazao yake kama wanategemea zao la biashara, mfano mbaazi, kunde, sasa hivi hakuna biashara hiyo. Mahindi hayana biashara, watu wamekaa nayo nyumbani mwao. Sasa hiyo kodi, hiyo pesa 10,000 itapatikana wapi?
Tunakula mlo kutwa mara moja kiasi kwamba haijawahi tokea, alafu tena leo tuje tuletewe mzigo kama huo.
Pololeti Mgema ni mkuu wa wilaya ya Songea ambaye amewahakikishia wananchi kuondoa hofu.
Kwa hiyo wananchi wasio na wasiwasi, wasifikiri kwamba serikali inarudisha kodi ya kichwa. Hizo ni sheria ndogo ndogo za manispaa, wao wanapaswa kutoa maoni yao juu ya wanazionaje sheria hizo ambazo zimeletwa kwao ili ziweze kuboreshwa na hatimaye zitakapokwenda kusainiwa ziweze sasa kutumika kwa manufaa yao.
Kutoka katika ofisi hizi hapa Songea mjini, mimi naitwa Mawazo Mwaijengo, Azam News, Ruvuma.
Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Dr. Harrison Mwakyembe ametoa wito kwa wafanyabiashara mkoani Geita kutumia fursa za biashara zilizopo mkoani humo, hasa shughuli za uchimbaji madini ya dhahabu ili kujikwamua kiuchumi. Pia amewataka wafanyabiashara kutumia ipasavyo bidhaa zitokanazo na rasilimali zilizopo mkoani Geita kuzichangamkia kwa kuboresha mnyororo wa thamani ili kuweza kukidhi viwango vya biashara kimataifa. Zaidi na Esther Sumira.
Ameyasema hayo wakati akifungua rasmi jukwaa la fursa kwa wafanyabiashara ambalo lina siku moja lililohudhuriwa na wafanyabiashara na wadau mbalimbali wa maendeleo, likiwa na nia ya kujadiliana juu ya fursa za kibiashara na uboreshaji mnyororo wa thamani.
Mkoa wa Geita una fursa nzuri ya kuwa na viwanda vikubwa na vidogo vinavyohusu migodi, mazao ya uvuvi, mazao ya mifugo na mazao ya kilimo, ambavyo kwa sehemu kubwa vinaweza kulishwa na malighafi ya ndani. Uwepo wa viwanda husababisha shughuli nyingine kuibuka na hivyo kuchangamsha uchumi kwa mtu mmoja mmoja, jamii nzima hadi nchi.
Akizungumza mara baada ya ufunguzi wa jukwaa hilo, mkuu wa mkoa wa Geita Mhandisi Robert Gabriel aliwahakikishia wafanyabiashara na wawekezaji kuwa hakuna aina yoyote ya urasimu katika sekta ya uwekezaji mkoani hapa.
Na Geita ni mkoa rafiki kwa mwekezaji. Geita tumejitofautisha. Geita tumekataa urasimu. Geita tumekataa rushwa au kumzungusha mwekezaji anayekuja kutafuta fursa ya kuwekeza. Tunataka tutoe tamko rasmi, hata ikibidi tutangaze kwamba mtu anayetaka kuwekeza Geita ni siku ngapi anaweza akasaidiwa. Lakini tumekubaliana watendaji wetu wote kwamba Geita iwe ni mkoa salama.
Baadhi ya washiriki wamesema uwepo wa jukwaa hilo kutawezesha kuboresha shughuli zao za kibiashara.
Mkuu wa mkoa na waziri walieleza kwamba watatusaidia katika changamoto zetu. Changamoto zetu ambazo tunatukabili ni upande wa vifungashio na upande pia wa malighafi.
Esther Sumira, Azam News, Geita.
Naam, tukamilishe hivi, wacha Mungu aitwe Mungu. Kuna baadhi ya nyakati Mungu anakushushia riziki ambayo hukuitarajia. Nilipoangalia hii video nikawa najisemea mwenyewe tu, ningekuwepo mahala hapa sijui ningekuwa na gunia au ndoo ngapi kubebea samaki hawa.
Hawa sio wale samaki wanaokufaga kwa nani wale?
Wale hawajafa, hawa wanasombwa na, unaona bado wanarukaruka, wanasombwa na mawimbi. Lakini kwa nini walikuja mpaka huku?
Kwa wameshindwa kuvumilia mawimbi au? Wameshindwa kuvumilia mawimbi.
Sielewi kwa nini imetokea mpaka wamefika huku.
Sasa mbona wanawakanyaga?
Sasa wako wengi na wanataka kuwachukua, wafanyeje?
Sasa ndio wanawakanyaga.
Sasa pale utafanyaje? Utaelea juu?
Kwani wao hofu yao ya kufanya hivyo haraka haraka nini? Kwamba samaki
Ndio hilo nikasema ningekuwepo mimi sijui ningekuwa na gunia na
maana hapo kuwakanyaga si ni kuwaua. Sasa visamaki vyenyewe vilivyo visamaki vidagaa.
midagaa hivyo, pupa ile. Unajua hujawahi kuona samaki wengi vile, basi Cha kushangaza zile mashua kule zinafanya nini? Samaki wako huko.
Labda zimepaki.
Naam, mambo ndio hivyo. Tukamilishe taarifa hii ya habari kwa muktasari.
Wahakikishe kwamba bei ya simenti inarudi katika hali yake iliyokuwepo toka mwanzo.
Sakata la saruji la pozwa na serikali yaagiza bei ishuke, wazalishaji makaa ya mawe kuzingatia umuhimu wa viwanda vya saruji.
Na ubalozi kama observers au waangalizi wa uchaguzi au vipi?
Tume ya Taifa ya Uchaguzi ya hoji ubalozi wa Marekani unakosoa vipi uchaguzi mdogo pasipo uangalizi wake.
Kwa hiyo tutakapobaini, tutakapokuwa tumekamilisha ushahidi wetu, then sheria itachukua mkondo wake.
Polisi waendelea na uchunguzi wa tukio la kupigwa kwa mwandishi Silas Mbise.
Na mwelekeo mpya wa siasa za Afrika waonekana kuimarisha uhusiano walio na itikadi tofauti.
Na Hashim Ibwe ndio anaingia sasa na mshike mshike viwanjani. Kwa wale wapenzi wa michezo msibanduke. Ulikuwa nami Charles Hillary na mwenzangu hapa Nakushukuru sana umekuwa nasi katika taarifa yetu hii ya habari hapa Azam News.
Ivona Kamuntu.
Hadi kesho panapo majaliwa, alamsiki.